Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la sita na tutaendelea na ile mada ya 10 ambayo inahusiana na hesabu za biashara. Na katika hii video tutaangalia mambo yafuatayo. Tutaangalia kuhusiana na faida na hasara. Maana ya faida. Faida ni ziada inayopatikana baada ya mauzo ya bidhaa. Ni ile ziada ambayo inapatikana baada ya mauzo ya bidhaa. Pale kwa mfano unaponunua kitu kwa bei ndogo alafu ukaenda ukakiuza kwa bei kubwa. Sasa ukichukua bei ya kuuzia ukatoa bei ya kununulia, kile kinachobaki kile, hiyo ndio inaitwa faida. Kwa hiyo kanuni ya kuweza kutafuta faida ni hii. Faida ni sawa sana kuchukua bei ya kuuzia utoe bei ya kununulia. Kwa nini tunachukua bei ya kuuzia tunatoa bei ya kununulia? Kwa sababu bei ya kuuzia ndio inakuwa ni kubwa. Na bei ya kununulia inatakiwa iwe ndogo. Kitu maana yake inatakiwa ili upate faida, kitu inatakiwa kinunue kwa bei ndogo, ukiuze kwa bei kubwa. Hapo ndo utakuja upate faida. Na kinyume chake itakuwa ni hasara. Ikitokea kwamba ukachukua kitu ukakinunua kwa bei kubwa alafu ukakiuza kwa bei ndogo, hapo utakuwa umepigwa hasara. Kwa hiyo kinyume cha faida ni hasara. Hasara itakuwepo ikiwa bei ya kuuzia ni ndogo kuliko bei ya kununulia. Hivyo hasara ni tofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Kwa hiyo kanuni ya hasara ni sawa sana kuchukua bei ya kununulia utoe bei ya kuuzia, kwa maana kwamba bei ya kununulia bidhaa inakuwa kubwa, inatakiwa iwe kubwa, na bei ya kuuzia bidhaa iwe ndogo. Na ndio maana tunachukua bei ya kununulia tunatoa bei ya kuuzia. Kwa maana kwamba hii bei ya kununulia inatakiwa iwe kubwa. Kitu unakuwa umekinunua kwa bei kubwa halafu unaenda kukiuza kwa bei ndogo, hapo utakuwa umepigwa hasara. Sasa hapa tuangalie swali ambalo linasema kwamba chungwa moja lilinunuliwa kwa shilingi 150 na kuuzwa kwa shilingi 200. Je, chungwa hilo liliuzwa kwa faida ya shilingi ngapi? Hapa tunachoulizwa ni faida. Tumepewa bei ya kununulia ambayo ni shilingi 150 na bei ya kuuzia ambayo ni shilingi 200. Kwa hiyo ili tuweze kupata faida inatakiwa tuchukue bei ya kuuzia tutoe bei ya kununulia. Bei ya kuuzia ni shilingi 200. Kwa hiyo tutachukua shilingi 200 tutoe shilingi 150 ambayo ni bei ya kununulia. Kwa hiyo tukitoa hapa tutabakiza faida ni shilingi ngapi? Faida itakuwa ni shilingi 50. Faida ni shilingi 50. Faida hiyo B yake hapa anasema kwamba faida hiyo ni asilimia ngapi ya bei ya kununulia? Faida hiyo ni asilimia ngapi ya bei ya kununulia? Ili tupate faida ya bei ya kununulia, ili tupate asilimia ya bei ya kununulia, inatakiwa uchukue faida ugawanye kwa bei ya kununulia uzidishe kwa 100. Hiyo ndo kanuni. Hapo ndo utakuja kupata asilimia ya bei ya kununulia. Kwa hiyo asilimia ya bei ya kununulia ni sawa na kuchukua faida ambayo ni faida tunayo, tuna shilingi 50, tugawanye kwa bei ya kununulia ambayo bei ya kununulia ilikuwa ni shilingi 150, tuzidishe kwa 100. Hapa ili tuweze kupata jibu inatakiwa turahisishe sasa. Kwa hapa tukirahisisha hii sifuri na sifuri inakwenda, alafu kwa tano hapa ni moja, kwa tano ni tatu. Tukichukua moja mara 100 tunapata 100, tugawanye kwa tatu itakuwa ni sawa na ngapi? Itakuwa ni ukichukua 100 ukigawanya kwa tatu utapata 33.3. Kwa hiyo jawabu ni hilo. Kwa hiyo ni kwamba faida hiyo ni asilimia 33 ya bei ya kununulia. Hilo ndio jibu. Sasa hapa pia kuna swali jingine ambalo linasema kwamba Juma alinunua jozi ya viatu kwa shilingi 25,000 na kuuza kwa shilingi 20,000. Je, alipata
Je, alipata hasara shilingi ngapi?
Hiyo, ili upate hasara, kumbuka kanuni ya kutafuta hasara, unachukua bei ya kununulia, unatoa bei ya kuuzia. Hapa bei ya kununulia ni shilingi 25,000. Kwa hiyo unachukua shilingi 25,000, unatoa bei ya kuuzia ambayo ni shilingi 20,000. Ukitoa hapo unabakiza shilingi 5,000. Kwa hiyo alipata hasara ya shilingi 5,000. Ehe, bei yake ni kwamba hasara hiyo ni asilimia ngapi ya bei ya kununulia? Ili upate asilimia ya hasara, asilimia ya bei ya kununulia, hasara katika asilimia ya bei ya kununulia, unafanya namna hii. Unachukua ngapi? Unachukua hasara unagawanya kwa bei ya kununulia. Kwa hiyo hasara hapa tunayo ni shilingi 5,000. Alafu bei ya kununulia ni ngapi? Ni shilingi 25,000, lakini tunazidisha kwa 100, tunaweka asilimia 100. Kwa hiyo ukichukua hapa ukarahisisha, sifuri na sifuri zitakwenda, atabaki tano ya 25. Hapa ni moja, hapa ni ngapi? Hapa ni tano. Ukichukua moja mara 100 ni ngapi? Ni 100. Ukigawanya kwa tano unapata 20. Kwa hiyo hapa jibu ni kwamba hasara hiyo ni asilimia 20 ya bei ya kununulia. Hapa pia kuna swali jingine ambalo nasema kwamba fundi seremala alitengeneza mlango kwa gharama ya shilingi 250,000. Aliuza mlango huo na kupata faida ya asilimia 10. Je, alipata faida ya shilingi ngapi? B, tafuta jumla ya fedha yote aliyopata. Kwa hiyo hapa anasema kwamba fundi seremala alitengeneza mlango kwa gharama ya shilingi 250,000. Hiyo gharama aliyoitumia kutengeneza mlango hiyo ni kama bei ya kununulia. Maanake alinunua mlango kwa shilingi 250,000. Aliuza huo mlango na kupata faida ya asilimia 10. Baada ya kuuza akapata asilimia 10 ya faida. Ehe. Hapa anatuuliza je, alipata shilingi ngapi? Faida ya shilingi ngapi? Aha, kumbuka hapa kuna kanuni inasema kwamba asilimia faida katika asilimia ya bei ya kununulia ni sawa sana kuchukua faida ugawanye kwa bei ya kununulia uzidishe kwa 100. Hapo ndo unapata asilimia faida katika asilimia ya bei ya kununulia. Ehe. Hapa tukiweka hayo mambo ambayo ametupa katika hii kanuni hapa, kumbuka kwenye asilimia tumepewa shilingi ngapi? Ni sawa sawa na faida. Faida hatuna, faida ndio tunaitafuta, ametuuliza tutafute faida, tugawanye kwa bei ya kununulia, ambayo bei ya kununulia ni ile pesa aliyoiwekeza katika kutengeneza mlango ambayo ni 250,000. Uzidishe kwa 100. Hizi asilimia zinakuwa cancelled, hizi alama za asilimia tunazikata kwa sababu iko huku na huku, halafu then tunazidisha kawaida. Hii sifuri na sifuri zinakwisha, kwa hapo tunarahisisha kabisa, inakuwa ni 10 sasa na faida ugawanya kwa 25 0 0. Tukizidisha kwa 2500 kila upande na huku tukazidisha kwa 2500, hapa 2500 itakata, itakuja iwe elfu. Kwa Kwa hiyo faida ni sawa na 25,000. Faida ni 25,000, ni 25,000. Kwa hiyo hapa swali alikuwa anasema kwamba je, alipata faida ya shilingi ngapi? Huyo fundi seremala alipata faida ya shilingi 25,000. Kwa hiyo faida ni sawa na shilingi 25,000. Tafuta jumla ya fedha yote aliyopata. Hapa anatuambia tutafute jumla ya fedha yote aliyoipata. Manake ili kupata faida ujumlishe bei ya kununulia, ambapo sasa tutachukua 25,000 tujumlishe 250,000. Kuchukua 25,000 ukajumlisha 250,000 unapata 275,000. Kwa hiyo jumla ya pesa yote aliyoipata ni 275,000. Kuna swali pia jingine ambalo linasema kwamba Amani alinunua mbuzi 40 kwa shilingi 3,200,000 na kuwauza kwenye mnada kwa hasara ya asilimia 18. Je, hasara ilikuwa ni shilingi ngapi? B, kiasi gani cha fedha kilipatikana baada ya mauzo? Sasa hapa tunaichambua swali kwamba Amani alinunua mbuzi 40 kwa shilingi hizo na kuwauza. Kwa hiyo maana hapa tumepewa bei ya kununulia, bei ya kununulia ambayo ni 3,200,000. Tumepewa hasara katika asilimia, maana yake aliuza chini ya bei. Bei aliyoitumia kuuza ilikuwa ni ndogo kuliko bei aliyoitumia kununulia, asilimia 18. Hasara ni asilimia 18. Kwa hiyo kumbuka, ili tupate hasara katika asilimia inatakiwa uchukue hasara ugawanye kwa bei ya kununulia, ambapo sasa hapa asilimia tunayo, asilimia ya hasara, hasara katika asilimia tunayo ambayo ni 18. Hasara ndio tunaitafuta, hatuna. Tugawanye kwa bei ya kununulia ambayo ni 3,200,000, lakini tuzidishe kwa 100. Kwa hiyo itakuwa hivi, tunarahisisha. Ukirahisisha hapa, hii sifuri na sifuri itakwenda, itakuja hivi, itakuja 18 uzidishe kwa 3 2 0 0 0. Ukizidisha hapo, ukichukua 18 18 mara 32 0 0 unapata 57 6 0 0. Kwa hiyo hasara ilikuwa ni shilingi 576,000. Kwa hiyo hiyo ndo hasara. Alafu swali jingine anasema kwamba kiasi gani cha fedha kilipatikana baada ya mauzo? Kiasi gani cha fedha kilipatikana baada ya mauzo? Baada ya mauzo alipata kiasi gani? Kwa kuwa alipata hasara, maana yake baada ya mauzo inatakiwa tuchukue ile bei ya kununulia ili tupate jumla ya pesa ambayo alipata baada ya mauzo. Pesa aliyoipata baada ya mauzo inatakiwa tuchukue ile pesa aliyoitumia kununulia, tutoe hasara. Hapo ndo utapata pesa ambayo aliipata baada ya mauzo. Kwa utachukua 3,300,000 tutoe 576,000. Ukichukua ukatoa utakuja ubakize 2,624,000. Kwa hiyo kiasi cha fedha kilichopatikana baada ya mauzo ni shilingi hizo, ni shilingi 2,624,000. Kwa hiyo hapo utafanya hili zoezi. Ukishamaliza kulifanya utaendelea na kipengele.
Naomba usisahau kusubscribe, na kwenye video nyingine tutaendelea na kipengele kingine ambacho kinahusiana na ankara.